Sasa ni dhahiri kuwa wakazi wa Kangema, kaunti ya Murang'a, watapokea huduma mbalimbali zinazoambatana na masomo katika maktaba hii ya ukumbusho wa aliyekuwa mbunge wa Kangema John Njoroge Michuki. Maktaba hii ambayo imegharimu takriban milioni 50 ilizinduliwa rasmi mjini Kangema na mbunge wa eneo hilo Titus Ngahu.
The brand name of this library is John Njoroge J.N. Michuki Memorial Library. That's the name. So I'm happy when I come here and see kids. I feel good because we are now bringing in the culture of reading. Reading culture is starting to creep into these kids. When you see a kid of 2-3 years coming here, nursery school kid, so we are seeing a change.
Huduma za maktaba hiyo zitatolewa bila malipo kwa wakazi.
They come read, they are entertained. We also have entertainment. We have a TV and we also have movies for them. We also offer the e-resource, that is the computer. We have computers. Our clients or our readers they access the internet.
Na wabunge wa kaunti ya Kisii wamepitisha mswada utakaowezesha watu wasiojiweza kulipiwa bima ya afya ya NHIF kila mwezi.
Since this is a social protection bill, and it's going to support our fathers and our mothers, those who are sick who cannot afford NHIF.
Serikali ya kaunti ya Kisii inanuia kuwalipia wakazi takriban 800 kutoka wadi 45 za kaunti kitita cha shilingi milioni 40. Diana Kendi, QTV.